Ni Twali kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tuko na MZEE Muchachu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Leo ni Ijumaa, tuna siku moja, siku ya pili yake tunaenda kushuhudia dabi. Tuko na MZEE Muchachu. MZEE Muchachu, salamu alaykum.
Waalaikum salaam bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana tena. Sana tena.
Watu walikuwa wanawatamani.
Saa na sisi tunatamani vile vile.
Mmejiandaa?
Tumejiandaa vizuri sana na sisi. Kwa maana bwana, wala sina wasiwasi wote. Mechi itakuwa dabi, itakuwa mimi na tunasema kwamba ukweli ulivyo. Dabi itakuwa ni dabi. Na tunaomba kwamba mchezo uwe mzuri, umeona bwana, kwamba sisi, umeona bwana, timu zote tucheze mpira mzuri, fair player, kwa sababu kwamba tuko wote kwenye mashindano. Mimi nawakilisha kombe la Afrika, Yanga nawakilisha kombe la washindi. Tunachokiomba tucheze mpira mzuri, umeona, na tunamwomba refa vile vile achezeshe mpira fair play.
Kuna watu wanasema MZEE Mchachu hawezi kuja uwanjani hiyo siku, atakimbia.
Mimi nilitangaza kutoka jana kwamba sitaweza kuja mpira kwa sababu mimi mwenyewe najijua hali yangu kiafya. Naweza kuja pale kuanguka, umeona bwana, kwa pressure, sukari ikapanda. Mimi kama heri yangu, umeona bwana, nataka ni meze kidogo cha usingizi nilale. Kila ukisha nijue mnisikie matokeo nani kashinda.
Kwa kumwogopa Mayele.
Soko kumwogopa Mayele. Ule mpira wenyewe unakuwa na tension. Umeona ule mpira unakuwa na tension. Wachezaji wote wa Simba na Yanga wanakuwa na tension vile vile. Hata yule refa anayechezesha ule mpira anakuwa na tension. Na mashabiki wote wanakuwa na tension. Ndio maana saa ingine unaona mashabiki wengine wanaanguka wanachukua na ambulance.
Mara ya mwisho kumfunga Yanga ilikuwa ni 2018, goli anafunga Meddie Kagere. Lakini tokea siku mpaka leo hamjamfunga tena Yanga. Yanga ameonekana kukufunga wewe mara nyingi sana. Unaamini ni mechi ya kwenda kufutafuta yale mambo?
Nasema Yanga kwa kipindi cha miaka miwili wametufunga kwenye FA mara mbili na wakatufunga kwenye kombe cha kombe la ngao mara mbili, wakatufunga kwenye kombe la Azam Mwanza, ina maana washatufunga mara tatu.
Ngao.
Wacha zile za nyuma zote tukatoka draw draw. Lakini mimi nasema safari hii kama Yanga atatufunga, umeona bwana, hadhi yetu Simba itakuwa iko chini sana kwa mtani. Umeona bwana, itakuwa hatuna sauti yote ya kuzungumza. Umeona, watachukulia kama hii mechi hata mwakani tukikutana Simba na Yanga watachukulia kama kitu kama anacheza na timu ndogo kabisa kama Singida, kama ni watakuwa ile dabi wanasema hiyo sio dabi tena. Tunaubaya kila tunapokwenda kucheza naye Simba tunamfunga tu.
Kali yenu wanasema yuko Fiston Kalala Mayele, rafiki yako.
Mayele mchezaji mzuri. Kwa mimi sio kwamba kama Mayele mchezaji mbaya, Mayele mchezaji mzuri, na sisi tunaye mchezaji wetu sasa hivi. Umeona? Kapewa jina la mchezaji wa Ufaransa Mbappe. Umeona bwana? Wao sio Mayele, sisi tuna Mbappe, ndio yule kijana ule mfungaji Baleke.
Baleke.
Baleke sasa tumempa jina Mbappe. Umeona? Sasa tutaona nani atakuwa zaidi. Umeona, Mayele ama nani Mbappe?
Lakini Baleke hajawahi kuwafunga Yanga.
Ndio nasema hii mechi yake ndio ya kwanza dabi yule kijana, na atafanya kila njia kwamba mwana aweze naye kushinda katika mashindano haya ya dabi.
Wanasema mechi hii huenda ikaondoka na mtu.
Na kuondoka na nani?
Yaani inaonekana Simba wakifungwa mechi hii kuna mtu atafukuzwa pale.
Nani afukuze?
Wanavyosema wenyewe watani.
Wache useme mwana bwana, haya maneno mtaani mwana bwana, kwamba kufukuzwa kwa mtu mwana bwana, wache watu waseme, lakini mimi na imani sana, na imani kubwa sana mechi ya Jumapili mwana sisi tutatoka na ushindi. Siwezi kusema goli gani mangapi, lakini anaweza katokea maajabu kama Liverpool kumfunga Manchester 7 mwana bwana.
Kwa nini utaambia nataka kumfunga Yanga saba?
Sasa maajabu, hakuna mtu ataamini siku hiyo. Mwamini nasema saa 11 watoto wajae uwanjani, mlango ufungwe. Hakuna kukimbia. Kukimbia hamna. Mnakwambia kabisa futari watu watafuturu pale pale. Umeona bwana? Milango ikishafungwa utatokea wapi? Zikimiminika magoli utakimbilia wapi? Utakimbilia Mbagala, Mtoni, Gongo la Mboto, Banana. Hakuna kutoka. Umeona bwana? Mpaka mechi ishe dakika 90.
Sasa MZEE Mchachu, ongea na mashabiki wa Yanga ambao hao kila wakipita sasa hivi najiona kama mechi wamemaliza vile.
Hii ndio kawaida, kwa sababu washatufunga mara tatu, wanatoa na sisi che sana na kutoka na nyuma defense. Mpira Simba na Yanga mwanangu hautabiriki. Hata kama Simba atakuwa mbovu, umeona, au Yanga atakuwa mbovu, hautabiriki mipira hii.
Anaweza akafungua mtu kimoja tu, rudi rudi na wewe mpaka swala.
Bwana MZEE Muchacho, Mbwiga amesema bwana uliuza nyumba Magomeni kwa sababu ya Simba. Kweli ya maneno Mbwiga alikuwa ananogesha?
Mbwiga si unajua Mbwiga yeye akiniona mimi Muchacho baba lao nimeingia naye, tulikaa naye Manzese na marehemu babake alikuwa akiendesha basi la Simba, na wakati huo timu meneja alikuwa kakangu Muchacho, babu Muchacho. Umeona bwana, yale mwache aseme. Umeona, kwa kweli sisi tumeifadhili sana Simba mpaka tukaanguka kimaisha. Tulikuwa na marehemu babangu mwaka kambi hoteli, tulikuwa na hoteli yetu Msumbiji Manzese. Umeona bwana, wakinywa chai asubuhi, mchana, jioni. Umeona, kwa kweli kimaendeleo tulirudi nyuma, lakini kwa sababu Simba tunaipenda, umeona, mpaka leo jahazi mlikamata mila Simba. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Asante MZEE Muchacho.
Asante sana.